Hiyo mechi ni mechi yenye tunapaswa kutia mu context ya kwao. Tulikuwa tunacheza na timu iko kwenye daraja la chini na ni timu hata kwenye daraja la chini haiko kwa standing nzuri, lakini kitu kikubwa kilikuwa wachezaji wacheze mechi wa gain fitness, wenye walikuwa wanafanya masiku wapate wakati wa kutosha wa kucheza, wapate ile game fitness, wapate confidence. Hicho ndicho kitu kikubwa kilikuwa kwa mchezo wa leo.
Lakini vipi ukijaribu kuangalia hawa wachezaji ambao wamekuwa hawachezi mechi za ligi kwa muda na leo wamepata nafasi na leo umemchezesha pia Ntibazonkiza na ameenda kambani mara mbili?
Hiyo yote naweza sema kama ni vizuri kwetu wachezaji wenyewe hata hawapati nafasi ya kucheza mara mingi, wanaingia uwanjani, wanafanya kazi, wanajituma. Hiyo yote inaongeza nguvu kwa na wale wachezaji wenye wanacheza kawaida kuona kama na wenzao na wao wanaweza, na inatuma kila mtu anatumia nguvu yake kila siku kwa mazoezi, kila siku kwenye mechi. Ni kweli Saido amecheza kwenye hii mechi akafunga goli mbili, lakini kitu kikubwa ile mechi ya Burundi anacheza na Mauritania wakati wa international break. Ilikuwa mechi yake ya mwisho. Sasa tunataka arudie polepole kwenye mpira wa mashindano.
Naam.
Tumempa dakika kama 65, afu tuangalie jinsi iko, afu tuangalie kama atakuwa ready kwa mchezo wetu wa Dodoma Jiji ya on Saturday.
Unaweza ukazungumziaje safu yako ya ushambuliaji? Mechi iliyopita mlipata ushindi mnono wa magoli 5. Unaonaje safu yako ya ushambuliaji? Kidogo imeshaanza kukupa matumaini makubwa kwamba mnaweza mkapata magoli zaidi katika mechi zijazo?
Kitu chenye nimesema tokea mwanzo, nimesema kama sio kusema kama washambuliaji hawakuwa vizuri, lakini kuna vitu gisi wanapewa mapasi, gisi movement za wachezaji wengine wako, vitu vyenyewe watu hawatilii, hawaoni kama ni vitu vyenyewe viko very important sana sana. Naweza sema kama ku create ma space kama tuko final third, ku create ma opportunity ya makosi na kufika tuko wengi kwenye box. Hiyo yote ni vitu vyenyewe tunapaswa kutumika, lakini naona ni vitu vyenyewe vinaanza kuya na tunaanza kwa mechi kadhaa tunafunga magoli na expect kama ni vitu vyenyewe vitaendelea. Kitu cha kwanza Shikalo ni goalkeeper mzuri sana, ana uzoefu mkubwa, anajua kuchezesha wenzake wa defenders, anajua kuchezesha timu yote, na ni mchezaji naweza sema kama kwa bahati mbaya ameumia wakati ligi ilikuwa inaanza, afu mwenzake akakamata pasi na mwenzake akafanya vizuri, lakini ni mtu mwenyewe kwenye timu yetu tuna respect sana juu ya uzoefu wake na juu ya leadership yenyewe anaonyesha kwenye group ya wachezaji, na naweza sema kama ni mchezaji mwenyewe tuko happy kukua naye, na yeye tena tunaona kama na yeye yuko happy kukua na sisi.
Kwa hiyo yupo kwenye mipango ya muda mrefu kwako wewe.
Naweza sema kama kwa huyu muda ni mchezaji tuko naye vizuri na anatusaidia sana, na tuna expect kama tutaendelea naye.
Sawa sawa, Cedric Kaze akizungumzia mustakabali wa kile alichotazama uwanjani leo, lakini kuelekea katika siku zijazo, safu ya ushambuliaji, na akamalizia kuhusu golikipa wa Yanga Shikalo. Leo bwana, kama utalitazama goli la kwanza ambalo limefungwa na Said Ntibazonkiza, mpira ulianzia kwake.
Naam.
Unaelewa, tunasema siku zote magolikipa, modern goalkeepers, ni wachezeshaji wazuri.
Ndio.
Mpira unakaa mguuni, anatengeneza nafasi, ama tunasema yes, move inaanzia nyuma kwa golikipa.
Kama mguuni. Yaani kiufupi alishindwa kucheza na ile kauli mbiu yao ile. Daima mbele nyuma mwiko.
Ukimzungumzia golikipa huyu kwa ufupi unamwonaje?
Ni goalkeeper mwenye kiwango kizuri sana kwa sababu kumbuka kama siku ya kwanza namuona, ni mwana kipa mzuri sana, anajua anadaka vizuri na ana footwork nzuri. Isipokuwa ndo kwenye golini ni lazima uchague moja. Ukiwa na makipa wawili huwezi kusema wapange wote, au huwezi kusema eti leo acheze huyu kesho acheze huyu, lakini ubora wake yeye ilifika pindi kidogo alikuwa kama alilose fulani hivi. Si kama kipa mbaya, ila alilose fulani, alikuwa na kiwango kizuri. Ila naamini toka kwa Metacha anazidi kumpa sasa kumrejesha katika hali yake ya kuwa kipa mzuri zaidi. Kwa naamini akipata game zaidi na zaidi tunaweza tukaona mazuri yake aliyokuwa nayo toka alipokuwa Kenya huko. Naam.
Nafasi ya goalkeeper sio kama nafasi nyingine mbele. Kuna uwezekano mdogo sana pale utakapokosa namba Na akapatikana golikipa namba 1 kurejea katika kiwango chako ama kupata mechi baada ya mechi na kuwa ngumu kweli kweli.
Yeah, ni kweli ni ngumu. Ni nafasi ambayo tunasema ipo delicate sana. Sio haishauriki sana kubadilisha mara, mara kwa mara. Unahitaji mtu ambaye anakuwa pale afu anatengeneza ile stability kwamba tunajua huyu ndo namba 1 wetu, hata mabeki wanakuwa wanajua kwa wanatengeneza hata combination nyuma. Inawezekana kama mabeki wawili na golikipa. Kwa unajua ule ndo uti wako wa mgongo. Kubadilisha mara kwa mara inakuwa pia inauliza maswali magumu kwa safu yako ya ulinzi. Leo Lamine anaingia, itakuwa Shikalo au Metacha. Huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi. Yaani huwezi jua inakuwaje. Ukisema kwa footwork, Shikalo ni mzuri kuliko Metacha, lakini Metacha msimu huu pia ameimprove sana.
Ndio.
Nimeona pia ameanza kupata ule uthubutu wa kucheza na mpira mguuni. Msimu uliopita na mingine hiyo ilikuwa ukimrudishia mpira mguuni unajua kabisa mpira huu atauanua tu.
Ndio.
Vup. Lakini sasa hivi nakumbuka ilikuwa ni mechi kasikosei na KMC kitu kama hicho, yes, ilikuwa ugenini, ilikuwa Mwanza kule. Arudishiwa mpira, akupaniki, akapiga pasi katikati ya wachezaji wawili wa KMC kaenda kwa mchezaji mwenzake wa Yanga. Lakini mwaka uliopita ule mpira ujue umebutuliwa. Kwa hiyo yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo all in all mimi ni binafsi nadhani hata nyie mnaweza mkafanya hivyo hivyo, ni kutoa pongezi wakati mwingine kwa mchezaji mzawa kufanya vizuri na kumweka bench mchezaji wa kigeni, si umeelewa?
Yeah, of course. Yeah, ni kweli.
Kwa Metacha Mnata hii ni kitu kizuri sana kwake na kwa taifa lote kwa ujumla wake. Said Ntibazonkiza katupia leo.
Yeah, katupia watu watamtaja sana Saidi, lakini Faridi Musa pia assist mbili.
Aya. Pasi nzuri.
Ya maana nyingine alimtengenezea Kaseke na utulivu ulikuwa hali ya juu sana. Mtu mwingine angeweza kupiga cross moja kwa moja, lakini yes, mpira umefika kwake, kaja mchezaji wa Singida kamkamua, see you later.
Tena akitokea benchi.
Alafu kamsubiri Saido yuko ka pick pass. Mtu mwingine tunasemaga tu piga cross alafu washambuliaji wako wataushambulia ule mpira, lakini yeye kainua kichwa, nani yuko sehemu nzuri of course ule mpira wakati unafika kwa Saido ulidunda kiasi fulani, ndio ukiangalia hata first touch yake haikuwa nzuri.
Yeye amechagua.
Na
Yani ni kwa sababu tu ile momentum ya kwa sababu Saido alikuwa anakuja kwa kasi kwenda kuelekea golini. Kwa ile momentum hiyo ndio ikamchukua na mpira kuelekea kule, lakini alivyoutuliza mara ya kwanza, mimi nafikiri hata ukimuuliza uniambie kweli aliutuliza nia yake kweli mpira uende juu kwa kiasi kile,
Lilikuwa ni lengo.
ilikuwa lengo hasa ni kutouch ili ukute kwa mbele.
hapana. Ye kutouch auweke kwa mbele afu apige, lakini ukaibuka.
Kwa bahati nzuri ukainuka.
Ila kwa sababu alikuwa anaufuatilia ndio kwake credit akaenda kumalizia.
Mi kingine labda niseme tumepata bahati moja katika ligi yetu ya Tanzania kupata mchezaji ambaye alisha kucheza ligi ya Ufaransa, ligi 1. Na maana kuna mengi tutaona mazuri kutoka kwa upande wake. Na mfano kama leo ukiangalia utofauti yeye na wenzio unaona ni mkubwa, yani mbingu na ardhi. Sababu mfano tu ile mechi yake ya kwanza licha kufunga goli 2, pia ametengeneza nafasi takriban kama 6 hivi kwa hizo ili aweze kufunga. Na kingine ukiangalia touch zake, ukiangalia jinsi anavyojiamini, ame maeneo, yani namba 10 yake sio mtu ambaye unakuta mtu anapangwa namba 10 lakini yupo kushoto, yuko wapi, lakini yupo kwenye maeneo yake yale anatakiwa. Timu iwe ngumu isiwe ngumu. Kuna mimi Yanga amepata mtu ambaye anaweza akaongeza nguvu kwa mbeleni huko.
Sawa.
Sawa.